Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena kwenye kipindi chetu hichi ambacho kwamba kiliasisiwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu lilioko Amerika. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu atakabalie, na sisi wenye kushiriki kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atatakabalia, wenye kutizama, wenye kusambaza, wenye kueneza, wenye kueleza, wenye kupongeza, wenye kurakibisha, wenye kutoa maoni. Mwenyezi Mungu atatutakabalia sote. Wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na wenye kusikiliza Mungu ajalie apate kunufaika na kufuata insha Allahu Taala. Ni kawaida kabla hatujaanza kipindi kama hichi watu waombeana dua, ni kawaida yetu. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo kwa kuwa tumemaliza mambo ya zaka, tukaonelea tusende mbali, tulizungumzie tukio muhimu sana lenye kufungamana na kutoa. Zaka ni kutoa kwa lazima, lakini kuna kitu chaitwa sadaka ya sunna, sadaqatu tatawwu'i, sadaka ya kujitolea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Wale ambao kwamba musaddiqina wal musaddiqati, wenye kutoa wa kiume na wenye kutoa wa kike. Ndugu zangu, binadamu mwenye akili ni ule atakaye kukaa kuangalia lengo na dhamira na madhumuni ya yeye kupatikana hapa duniani. Kwa nini tuwepo hapa duniani? Ma hiya illatu wujudina, malengo, sababu. Jibu utalipata wakati ukiwa mkweli. Unapokwenda safari, wewe lazima ujiulize, mimi nimekuja kufanya nini huko safarini? Hapa nilipo nipo sehemu sahihi? Nafanya kile kilonileta? Nikirudi sitolalamika kwamba sikupata nafasi ya kufanya hivi, nilikuwa nataka nifanye hivi na hivi na hivi. Mfanyi biashara aina yoyote, wa biashara aina yoyote, anaposafiri, kitu cha kwanza ahakikisha kwanza amekamilisha malengo yake ya ile safari yake katika biashara yake. Ukimpangia au ukimwelezea programu yoyote, akwambia ngoja nimalize kazi ilonileta. Kwa hiyo illatu wujudina, sababu ya kupatikana kwetu sisi hapa ni kufanya mema. Je, kuna ushahidi wa haya? Naam. Ushahidi wa haya ni kuwa wakati mtu anapokufa, kitu anachokitamani Analilia ataka kurudi tena duniani kwa ajili ya jambo moja tu, rabbi rjiuni, e Mola nirudishe. Umetamani nini wewe? Kuwa kiongozi, kuwa kadhaa, kuwa kadhaa, kuwa na nyumba, kuwa na gari mpya, kuwa na pesa nyingi. La'alli a'malu salihan fima taraktu, nikafanye mema. Kwa hiyo tumeona kwamba illatu wujudina ni kufanya mema. Lengo na shabaha na madhumuni na dhamira ya sisi kuweko hapa ili tufanye mema. Kwa nini tufanye mema? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mwanadamu akiondoka duniani akaishi sehemu moja katika sehemu mbili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Ima tuingie peponi, Mungu atujalie katika watu hao, au uende motoni, Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao. Lakini kwenda peponi kuna jasho lazima itolee hii pepo. Pepo ina currency. Kama leo ukienda Amerika utatumia dola, ukienda Uingereza utatumia pound, ukienda Faransa utatumia franc, ukienda China utatumia yen, sijui ndo yon ndo yen, ukienda Saudia utatumia riali, ukienda Imarati utatumia dirham, ukienda sijui Bahrain utatumia dinari, ukija Afrika utatumia shilingi. Kila mahala kuna currency yake ambayo inazingatiwa. Russia wana pesa zao, China, India wana pesa zao, rupea. Kila sehemu wana currency. Sasa hii pepo nayo ina currency. Currency yake ni nini? Ni al amalu salih. Bas, amali salih ni mambo mema, na amali haiwezi kuwa salih mpaka iwe na sharti mbili za muhimu. Jambo haliwezi kuwa jema, ni sharti iwe inapatikana sharti mbili za msingi. Kwanza iwe ni khalisan liwajhil karim. Nini maana khalisan? Yani wewe hukufanya ila kwa ajili ya kuwa huna malengo, huna shabaha ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan. Umeona, kwanza ni hiyo. Bila amal salihan huwezi kwenda kukutana na Mola wako. Kisha wala yushriku biibadati rabbih ahada, iwe lengo ni kwa ajili yake yeye kwanza. Pili, an yuwafiqa shara au an yutabiqa maa shar'i, iwe yakubaliana sharia, ndivyo itakiwa ufanye hivyo. Mimi naswali ndivyo itakiwavyo, naswali ndivyo. Mimi nafunga, nafunga ndivyo. Mimi nahiji, nahiji ndivyo. Mimi natoa, natoa ndivyo. Vitu viwili waweza kukatoa. Kuna mmoja siku moja alionekana yuamuibia mtu anauza mwenyewe mtu anauza machungwa na maapple ameweka kichwani. Kuna mtu yuenda yuaiba kisha yuampa maskini. Akaulizwa, kwa nini ufanya hivyo? Akasema nafanya biashara na Mwenyezi Mungu. Kivipi? Asema mimi kumuibia ule nimepata dhambi moja, lakini mimi nikitoa sadaka napata 10. Haiko namna hiyo, sababu hii haitabikiani na sharia. Umetoa kitu ulokiiba. Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Mungu ni mzuri hakubali la kizuri. Mungu ni mzuri hapendi la kizuri. Kizuri kwa maana yake kinachowafikiana na mipangilio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa amal kuwa ni njema, amalan kuwa ni saliha, sharti ipate sharti mbili. Ya kwanza iwe ni khalisan liwajhihi alkarim, hukufanya kwa ajili ya yoyote, lengo na dhamira ni kwa ajili yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, an yutabiqa shara, ikubaliane, ndivyo itakiwavyo katika sharia. Sasa unapoelewa kwamba wewe umekuja, mimi na wewe tumepatikana hapa kwa ajili ya amal asalih, Tufanye mema. Inakubidi sasa, ni lazima utafute ni amali gani ambazo kwamba zapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walikullin darajatun mimma amilu, kila mmoja ana daraja kwake yeye kwa kiasi anachofanya. Ina maana hizi amali tunazozifanya zinatupa steji. Leo watu wanasoma alafu wanafanywa mtihani kusudi kujulikana mwerevu ni upi, mjinga ni upi. Henda katika njia za kufanyana mitihani tukafelishana. Sikufeli mimi kwamba mimi ni mjinga, la, mimi nimefeli kwa sababu mimi si hodari wa kufanya mitihani. Kuna watu mahodari wa kufanya mitihani, lakini kuna watu wanawashinda kwa akili ya kufahamu kile kilichofanywa mtihani. La kwanza. Pili, mtihani huenda nyinyi mkaeka kwa nidhamu yenu nyinyi, lakini nidhamu ya Mwenyezi Mungu ameijalia ni kinyume. Kuna watu ni hodari katika maelezo, si maelezo ya kuzungumza, si mahodari katika maelezo ya wayaeleze katika maandishi. Mimi ni mmoja, weakness yangu niambia niandikie khutba, huwezi kuamini. Yani khutba imeandikwa na Sheikh Izudin. Yani tariqatu tarhi fil waraqa, njia ya kuweka zile maelezo katika karatasi ni tofauti na njia za kuzungumzia ni tofauti. Kuna watu ni mahodari katika kuzungumza, si mahodari katika kuandika, na kuna watu ni mahodari katika kuandika. Yani utamsikia, utaweza kuambiwa bwana, huyu ndiye filosofa fulani au profesa fulani alotunga kitabu fulani, kitabu kile cha washinda watu wasokuwa na upeo mkubwa wa kuweza kufahamu, yani wale magenius washindwa kukielewa kile kitabu. Lakini njoo kwake yeye umwambie azungumzie jambo, huwezi kuamini kwamba huyu huyu ndiye mtunzi alokitunga kitabu kama kile. Kwa sababu gani? Yeye ni hodari wa kuandika, si hodari wa kueleza. Hana ufasaha wa mantiki, lakini ana ufasaha wa kalamu. Na hii ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja amempa kipaji chake. Sasa huenda sisi katika njia ya mitihani ya kidunia, mitihani ya mashule, ya madrasa, fulani akaonekana amejibu vizuri, lakini ni uhodari wake katika maandishi, na huyu tukamuhesabu hakujibu vizuri kwa upungufu wake katika kuandika, si kwa ni kweli hakuelewa au hakufahamu, lakini huyu aliyoandika akieleza ni tofauti na huyu ambaye ameandika akieleza ni tofauti. Huyu ana uhodari wa kuandika, huyu ana uhodari wa maelezo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu haangalii hivyo. Angalia vitu viwili, kimekubaliana na sharia, walikullin darajat mimma amilu, ni huyu kafanya nini, ulijifanyia nini wewe duniani? Mimma amilu, bas ni kwa yale walioyafanya. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulipa, yani unalipwa kwa hajmu, kwa ukubwa wa matendo yako. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, wama man khafa maqama rabbih wa naha nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-mawa. Shatu ikataze nafsi na kinachotamani nafsi. Hakuna nafsi inatamani mazuri. Kwanza tuelewe takalifi zote ziko kinyume na tabia, maumbile. Mwanadamu nafsi yake yapenda kusema sema watu, ikaja taklifa, usiseme seme watu, usizungumze watu, usivunjie watu heshima. Tabia ya mtu apenda atazame chochote, atazame tu, hataki kuwekewa rules katika kutazama. Bwana usiniwekee nidhamu, niache, Mungu amenipa macho naona, wache nitazame.
Takalif, sharia ikaja, qul lilmu'minina yaghuduna wa qul lilmu'minati yaghullu min absarihim wa qul lilmu'minati yaghudduna min absarihinna. Si kila kitu chafaa kuangaliwa. Ndio umepewa ulimi, lakini hukuruhusiwa uzungumze utakacho. Mwenyezi Mungu akasemaje? Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usijizungumzie tu, usijielezee tu, usijitangazie tu. Sasa takalif, mambo tulokalifishwa hayafai, hayafai, yenda kinyume na mambo ambayo kwamba tabia yapenda. Tabia yapenda kula chochote. Kuna zingine tumekatazwa, hizi ni haramu, usile, usinywe, usikurubie. Kwa hiyo utakuta nafsi yapenda kuwa na mali. Innal insana lihubbil khairi la shadid wa tuhibbuna almala hubban jamma. Kupenda mali la shadid, anapupa sana. Tuhibbuna almala hubban jamma. Sasa nafsi yapenda kukusanya mali, kuweka mali, kujua mimi nina kiasi gani katika mali. Ikaja takalifu sasa, sharia ikakwambia toa, anfiqu, toeni. Yunfiquna, wanatoa. Katika mambo ambayo kwamba yasikitisha, utakuta kuna mtu zingine amefika miaka 70, miaka 80 bado ni mgumu wa kutoa. Wewe je, weka nini? Weka kwa malengo gani? Miaka 80 wewe bado huna sadaka zozote wewe. Hiyo zaka yuwaitoa kwa uoga, hiyo zaka yuwaitoa kwa kutofurahia, hiyo zaka yuwaitoa kwa kutopenda. Sasa lazima tuelewe kwamba takalif, yani mambo tulokalifishwa na sharia, yamekuja kinyume na mambo yanayopenda tabia. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, innal musaddiqina, wale wenye kutoa sadaka wa kiume, wal musaddiqati, wenye kutoa sadaka wa kike, wa aqradhu qardan hasana, na wakamkiridhi Mungu. Subhanallah. Suala, mtu ukiridhiwa chake, hebu yakubali katika kiakili, ukasema hizi pesa zangu mimi najikiridhi. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutaka kutupendekeza na kuturaghibisha na kutuhimiza na kutushawishi kama haya mali ni yetu, basi nikiridhi ni mimi, lakini asli mali ni yake, lakini akwambia nikiridhia changu. Wa aqradhu llaha, pale unapomsaidia maskini, pale po unapomwondolea shida maskini fakiri, umemkiridhi Mungu. Yani Mungu atakukiridhia na wewe? Nikiridhi. Wa aqradhu llaha qardan hasana. Mwenyezi Mungu asemaje? Yudhaif lahum. Qardan hasana ni umkopeshe mtu, umsaidie mtu bila usiwe na matusi, na kama kumkopesha usimwekee faida juu yake, usimwekee sharti, usimwekee zikwazo. Yudhaaf lahum, Mwenyezi Mungu huwalipa na riba. Yani Mungu kwake riba si haramu, riba sisi kufanya ni haramu, yeye hukulipa na zaidi. Walahum ajrun karim, wana malipo yalokuwa matukufu sana. Kuna ajrun kabir na ajrun karim. Ndugu zangu, aya ziko nyingi, na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Atuambia kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi yawma alqiyama hatta yufsala baina nnasi, kila mtu atakaa kwenye kivuli kadri ya kivuli, shadow ya sadaka. Leo ulitoa sadaka kiasi gani? Kila sadaka ikiwa kubwa, kivuli chako kitakuwa kikubwa. Sadaka ikiwa ndogo, kivuli chako kitakuwa kikubwa. Huna sadaka, huna kivuli. Nasallallahu salama wal afia. Sadaqatihi, sadaka alikuwa akiitoa, hata yuqla baina nasi, mpaka watu wote wamalize kuhukumiwa. Siku hakuna miti. Sasa sadaka uliokuwa ukiitoa ndio saizi ya kivuli unachokipata. Na angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kwamba innal abda la yatasaddaqu bil kisrati, atoa mja aweza akatoa sadaka kitu kidogo tu, kipande cha mkate. Fayarbu inda Allahi subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa alitoa ndicho alonacho, kwa kuwa alitoa alikuwa atarajia mwenye thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa alitoa hakuona ubakhili. Fayarbu au tarbu inda Allahi azza wa jalla hatta takuna mithla jabal Uhud, kikakuwa kwa Mwenyezi Mungu mpaka ikawa ni kama jabali la Uhud, uvia tu. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu hufuta baraka riba. Kufuta baraka, baraka kitu tofauti na faida. Si kile unachopata faida ni faida, lakini kitu chenye baraka ndio chenye faida. Henda wewe ukapata faida ya milioni 2, ukaenda ukatoa milioni 3 bila kujua. Na henda ukapata faida 2000, usitoe hata shilingi 3. Ni wangapi wampata faida ya pesa nyingi lakini wakapata matatizo mingi? Ni wangapi wampata faida kidogo hakupata matatizo hata kidogo? Hapo ndipo baraka. Hii sadaka ya sunna ina faida gani? Sadaka ya sunna, subhanallah, sidhani kama utakuwa wewe una moyo wa kuedheka, una moyo wa kusikia, una moyo wa kuzingatia. Baada hii utaacha kila siku angalau kutoa hata kama ni shilingi 5. Ndugu zangu, mwanadamu saa ingine huenda hakuna mwanadamu asokosea, ima kwa kusudi au bila kusudi. Ni wachache ambao hawakosei. Na henda saa ingine tukafanya makosa, makosa kama haya yakawa yatasababisha hasira kwa Bwana Mwenyezi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusababisha hasira kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Malhal, dawa ni ipi sasa? Umemkasirisha Mwenyezi Mungu. Wajua maana kumkasirisha Mwenyezi Mungu? Wajua maana Mungu. Leo watu waogopa kwa kumkasirisha mkubwa wa upelelezi, mkubwa wa polisi, mkubwa wa jeshi, sijui kumkasirisha sijui kiongozi gani, au kumkasirisha haswa kama kumkasirisha kiongozi wa mamafia, wa magaidi, ndo mtu huogopa sana sana, manake ajua hana mchezo, hata kupoteza tu. Lakini hebu tujiulize, mimi na wewe tuogopa kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mungu asitujalie tuwe katika wenye kumkasirisha. Lakini saa nyingine tufanya mambo tukamkasirisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawa na hasira na sisi. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu hana haraka na sisi, atupa chance, atupa nafasi, atupa muda, atupa muhula. Sasa tunapomkasirisha Mwenyezi Mungu, njia ya kuondosha hii hasira ni ipi? Adham, Kitu kikubwa ambacho kwamba chapatikana katika hii dini yetu ya Kiislamu, kwamba hakuna hali yoyote ya mwanadamu ambao kwamba atakosea, atafanya kosa ndani yake, atafanya mistake ndani yake, ila Mwenyezi Mungu amejalia kuna ufumbuzi na ukombozi wa tatizo kama lile, na amejalia kuna njia ya kuweza kutoka katika janga kama hilo. Mwanadamu amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameingia katika hasira ambazo kwamba zimesababisha Mungu amkasirikie. Lao ingekuwa hakuna katika dini ya Kiislamu njia ya kuweza kujitoa, njia ya kuweza kujinasua, njia ya kuweza kujiweka sawa, binadamu angekuwa amekata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifanye nini? Kuisha langu mimi, nishaangamia, nishamalizika. Na kwa kule kukata tamaa kungepatikana gap baina mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dhambi hata ikawa kubwa kiasi gani, hata ikawa yastahiki upate hasira na upate adhabu kiasi gani, Mwenyezi Mungu ametuwekea ufumbuzi na ukombozi na kujinasua na kujiondoa katika hasira kama hiyo ya Mwenyezi Mungu. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, inna sadaqata, hakika si jingine, inna sadaqata, hakika sadaka, tutfiu ghadaba rabbi, huzima. Unajua kuzima kitu kwa hakiko tena. Pale kuna mwangaza umewasha taa, kukiwa giza kwamba zile taa hakuna. Anamwambia mtu, bwana huoni hakuna taa bwana. Maana hakuna taa, hakuna mwangaza. Sasa sadaka huzima, maanake hakuna tena hasira. Si tu watadfa'u mitata sui. Hii ni nyingine. Kwanza tutfi'u ghadab rabb, sadaka huzima zile hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake hakuna njia ya haraka inaoweza kufanya wewe usipate hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usipate hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama sadaka. Sasa kitu ambacho kwamba kitakufanya wewe usipate yani adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa umemkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutoa sadaka, ili ile sadaka yende ikamalize zile hasira. Subhanallah. Kwa hiyo hakuna njia ya rahisi ya kumridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kuweka mbali hasira zake kwetu sisi kama kutoa sadaka. Je, hii sadaka inafanya kazi aina gani na gani na gani na gani? Haikutoshi wewe kuwa ikiwa sadaka ndio inaozima hasira za Mwenyezi Mungu, wataka aina gani wataka jimbo gani jingine tena? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, watadfa'u mitata sui, inakuondoshea wewe kifo kibaya, sio kifo cha mtu mbaya. Wewe utakufa ni Muislamu, utakufa ni muumini. Ndugu zangu, kuna kifo chingine cha sikitisha.
Mtu wafe ugenini asijulikane mpaka mwili ulepuke, ufe barabarani sehemu hujulikani, uende ukatiwe mochari ukadhibike na barafu, ukae kwenye mochari mpaka ubadilike kila aina kitu chako. Subhanallah. Ufe sengine umepata ajali mpaka huwe mikono yani mpaka mufanyiwe DNA uweze kujulikana fulani nani. Hii ni maita tasu. Haimaanishi huyu alikufa huyu wa motoni. Sisi hatuzungumzi kufa kifo cha motoni. Kifo kibaya ambacho hakuna kifo kinafurahisha watu wake, lakini urongo unaposikia baba amekufa msikitini, baba amekufa kwenye sujudu, mume wako amekufa uko kwenye swala, au amekufa nyumbani, alhamdulillah, au amekufa hospitali mikononi mwenu. Sangine mtu ampelekwa hospitali tena huzangewa, hajulikani mpeleka hospitali gani, hajulikani maiti hii ya nani. Subhanallah. Tengine utakuta nchi nyingine upite umuone maiti amefinikwa, wangojewa madaktari waje aangaliwe sababu kifo chake kimesababishwa na nini. Alhamdulillah, sisi tushukuruni. Wenzetu wakifa mpaka wapelekwe hospitali wafanywe postmortem. Kwa nini afe tu basi mtu mzima basi alikuwa akitoa darasa ule inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mpaka afanywe postmortem, apasuliwe, achekiwe. Ya akhi, hamkubali nyinyi kwamba wama kana li nafsin an tamuta, nafsi haifi, haikuwa nafsi yoyote ife illa biidhnillah. Mungu ameshatoa idhini. Kwa nini? Maradhi, ajali, kuuawa, kupewa sumu, kitaban muajala, time imefika basi, ni time imefika, hautaki time, haiwezekani. Mtu mzima na afya yake, mtu alikuwa kwa aingie acheze sijui nini, afanye sijui nini, amekufa tu hivi hivi mpaka afanywe postmortem, pasuliwe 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 kichwa. Subhanallah. Sasa sadaka ni moja yenye kusahilisha wewe upate kifo ambacho kwamba kizuri, hakitoshawishi watu. Watapata habari kwa wakati, utapata kuzikwa kwa wakati, wataweza kukabili. Sangine uambiwe bwana, mwenye roho ngumu asiingie kumuona maiti. Inatakiwa mtu ambaye kwamba ana uwezo mpaka kuweza kumtazama. Subhanallah. Naregelea tena, sizungumzi masala huyu atakufa kifo cha motoni au kifo cha peponi. Nasema yule maiti kifo alokufa watu wake miskini kimewahuzunisha mara mbili, kwamba amekufa na amekufa yani haangaliliki, au amekufa ni hayo kwenda kuwekwa mochari siku kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, miskini mpaka amebadilika kila kitu. Wasadaqatu burhan. Ndugu zangu, kila kitu katika dini yetu kina dalili ya kuonesha wewe ni, hata katika maisha. Ukiwa umekodishwa kazini, iko dalili ya kuonesha wewe mchapakazi, huchelewi. Ukiwa kazini hujishughulishi na sijui wakati wa kazi wewe umeshika simu. Saa ingine waweza kwenda kwenye department yoyote, ni wakati wa kazi, wewe ukamsubiri yule jamaa, wewe umeenda pale ukamsubiri, akamwambia subiri kidogo, niko na simu. Na yeye kazi yake si ya kupokea simu, ni simu yake yeye yozungumza na mtu. Leo kuna makampuni ukiingia, switch off your phone, simu utakayopokea ni ya ofisi, huruhusiwi kupokea simu yako binafsi, switch off. Kumetokea emergency, itapigwa simu ya kazini, utaletewa habari. Kwa sababu gani? Lilokuleta pale ni kufanya kazi, si kuzungumza na simu. Sasa alama ya kuonesha wewe ni mchapakazi ni kwamba ukiwa uko kazini, uko kazini, huna kuzunguka huku wala huku, huna kushughulika na huyu, huna kutia story, huna kukaa mkapiga gumzo.
Kila kitu kina alama yake. Sasa angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man du'iya ila walimatin falyujib. Lab da'wa, kuitika mwitiko. Alama ya kuwa wewe ule mwitiko umeuitika ni kwenda. Lakini mimi nimealikwa lunch, chakula cha harusi, nimeitika, ni alama mimi nimeitika, lakini ile kwa maslahi yangu, sio utapata kula, kuna msosi utapata kula, hata kama chakula chenyewe hukipendi, umekwenda mbasi tu, lakini umepata kula. Hii haijaonesha kwamba wewe umeonesha alama ya kuwa wewe ndio ni taa, lakini kuna maslahi yako ndani yako. Lakini hebu tueleze, unapotoa sasa, unapotoa siku zote huwa mimi nazungumza nasema kuna vitu vapendekeza sana kwa mwanadamu na sharia pia ameamirisha vitu kama hizo. Mathalan, mwanadamu apenda kula na sharia imesisitiza ukialikwa kula nenda, maadamu kule kualikwa kwenyewe hakuna munkari ndani yake, wanaume kivyake, wanawake kivyake. Ingawa hapa kuna nukta muhimu nataka kuitanabahisha. Saa ingine umealikwa chakula, lakini kuna wale watu wenye kuandaa, na hii mimi nimewahi kuiona nilipokuwa safari, sina haja kusema shughuli ya nani, lakini nilialikwa shughuli, wanawalika wanatuandaa ni mabinti, binti wameitwa swa wa Kiturki. Mimi nikauliza, yani kama hoteli, lakini hoteli utakuwa umejipeleka mwenyewe. Sema lakini si mabinti huyo wamevaa fresh. Unajua kuvaa fresh ni kwamba nyele ilikuwa hazionekani, lakini wamevalishwa suruali na shati, na suruali zimewambata, na zibinti si mimama, zibinti. Sasa saa ingine umealikwa walima kama hunu, lakini waandazi ni namna hini, haifai. Wajua mimi nitakuwa mkali, mke wangu akiniambia bwana leo kwenye harusi alikuwa akiandaa wanaume na wewe ukaketi. Lakini sasa suala, mimi nimeenda mimi sasa ndo alikuwa mimi mume, waandazi wanawake, suala sasa na mimi niliketi. Sasa man du'iya ila walimatin falyujib. Je, labbi da'wa hii yaitwa ni kila walima? Lazima nijue kutakuwa vipi kule, hakuna mix yoyote baina ya wanaume na wanawake. Maana kujibu ni lazima, lakini inapokuwa ile dawa ni dawa sahiha. Na mpaka Mtume akasema man du'iya falam yujib faqad asa Allah wa rasula. Ukialikwa usipokwenda umemwasi Mwenyezi Mungu. Mtu akikualika unaweza kumwambia samahani, sitopata kuja, ukijua kwamba kuna munkar, na ikiwa wewe ni mtu wa asaraha raha, mwambie. Sasa kule kujibu walima hakuna dalili ya kuwa wewe una mahabbatullah. Lakini kuna mambo mengine yaondosha kuonesha wewe si mnafiki, yaondosha kuonesha wewe humsikilizi shetani na wapenda kumnyamazisha shetani. Ni wakati gani? Wakati unapotoa sadaka, unapotoa kitu katika mali yako. Kwa sababu gani? Mali, kila mmoja apenda mali yake. Kwa hiyo wakati unapotoa sadaka, sio zaka, sadaka, wewe wapanda cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wajionesha kwamba nafsi yako wewe hujaithamini, hujaiweka mbali kuliko nafsi za wenzako, na waonesha kwa watu pia kwamba wewe ni mtu wampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukisema sadaka humridhisha Mwenyezi Mungu, hebu kila mmoja katika sisi, saa ingine umemkosea mtu ambaye kwamba ana cheo, umejaribu basi, samahani, sikukusudia, kwambia no, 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 no way, nisamehe, ubinadamu umenipitikia, no, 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 no way. Namna unavyofanya yeye hataki kusikia, lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati unapotoa sadaka, wajua mimi nikitoa sadaka sijamwambia Mungu nisamehe, mimi muhimu tu nitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi. Mimi ni namna gani nitatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi, nikitoa automatically Mwenyezi Mungu yani yuaondosha hasira juu yangu mimi, na haswa ile sadaka ikiwa ni kwa siri, haswa ikiwa ile sadaka haijulikani. Ndio katika hadithi nyingine akaelezea wazi akasema, inna sadaqata sirri tutfi'u ghadaba rabb, sadaka ya siri huzima hasira ya Mwenyezi Mungu. Na mimi huwa nasema daima, saa ingine mwanadamu ana matatizo, anajua nina hili, nina hili, nina hili, nina hili, nina hili, nina hili, na hili, na hili, na hili, na hili, haya ayajua. Saa ingine mimi sijui, sijielewi elewi, sijui nini, nimekwenda kufanywa kila aina vipimo, sitambulikani, sionekani, yani hata mimi sielewi, sielewi ni kitu gani kimenikumba, kimenifikia. Kitu kiwawaelewa, mna tatizo, nimeambiwa nina basili, nimeambiwa nina alsa, nimeambiwa sijui nina cholesterol, nimeambiwa sijui nini. Toa sadaka, mwambie ya Rabbi, mimi natoa hii kwa tatizo fulani, nalijua. Toa sadaka kwa kujua. Na angalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatuambiaje, dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu. Step ya kwanza kabla kununua Panadol na kumpeleka hospitali, kwa kutoa sadaka. Lakini tuna imani saizi gani ya kuwa sadaka zitatibu? Tuna imani kiasi gani? Dau mardhakum bisadaqa, tuwatibu wagonjwa wetu kwa kutumia sadaka. Lakini je, imani yetu ni kiasi gani ya kuonesha kwamba sadaka hutibu? Hebu tuwe wa kweli, hebu tuwe wa kweli. Ni nani anapopewa resulti ya hospitali kwamba wewe una tatizo fulani, kabla ya kufanya lolote, mwanzo akitoka hospitali akatoa sadaka, ya Rabbi, natoa sadaka kwa ajili ya hili. Na mimi naweza kukutolea viswa kadhaa wa kadhaa vya uhakika va watu waliojitibu kupitia sadaka. Walikuwa washaambiwa hii khalas, hii khalas, hii khalas, lakini wakasema ya Rab, daktari amesema khalas, hii haitibiki, lakini mtume wako sallallahu alaihi wasallam amesema dau mardhakum bisadaka, tibuni magonjwa yenu kwa kutumia sadaka. Na mimi naamini la mtume kushinda la daktari. Akatoa sadaka. Baada ya muda yale maumivu yakaanza kupungua, akaenda hospitali, daktari akamwambia unbelievable, ni kitu hakiaminiki, tuambie umefanya nini? Akamwambia nimefanya aliyosema Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini hakujaribu, aliamini. Tatizo liko kwetu sisi kwamba mara nyingi likiwa la mtume twajaribu, likiwa la daktari twaliamini, la Mungu twalijaribu, la mzungu twaliamini. La, tuamini kwamba alosema mtume kwamba ni wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Na nakumbuka niliwahi kutoa kiswa wakati wa corona kwamba kuna bwana mmoja aelezea alipatikana na matatizo akapelekwa kwenye quarantine, insulation, sijui insulation hiyo, akawekwa hospitali, akawekwa maoksijeni yale kwa muda wa masaa 24, miskini akatakiwa alipe ma yukaribu 45 million dola. Hospitali ilikuwa very expensive hiyo. Akawaiwalia ule mzee kutajiwa ile bili, akalia kwa shaki sana, mpaka wale madaktari wakamsikitikia, wakamwambia ikiwa huna, manake wao walimjua kwamba ni mtu bilionia, isikutie pressure ikakudhoofisha hali yako, twaweza tukakusamehe. Pia kuna hospitali mingine na ubinadamu, pesa ni baadaye. Yule mzee akasema, mimi silii kwa ajili ya kuwa pesa ni nyingi, nalia kwamba mimi nimeishi sasa na miaka 78, natoa pumzi free of charge, sijatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hata 1 million. Leo natoa kwa ajili ya corona milioni 45. Nimeahidi kila nilonacho nitatoa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nyi tukueni hizi, akawaandikia cheki 45 million dollar. Ilobakia akaanza kusaidia sasa, saidia hichi, saidia hichi, saidia hichi, saidia hichi, saidia hichi, saidia hichi. Enda kama alikuwa yeye ametoa sadaka kwa ajili ya tiba. Hebu ndugu yangu unaonisikiliza, amini haya maneno ninayokuambia, si yangu, yatokamana na mtu ambaye kwamba hakujisifu yeye, alisifiwa na Mungu. Sijui tu kwa nini neno la Mungu, dau mardhakum bisadaka, jitibuni kupitia sadaka. Mungu alimsifu vipi? Wama yantiqu anil hawa, hazungumzi hivi hivi tu, akizungumzacho huwa nini? In huwa illa wahyun yuha, huwa ni wahi amepewa, na mpaye wahi ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hangemwambia aseme hayo, ila anajua kwamba sadaka inaweza tibu. Unajua hakuna kitu anachokipenda Mwenyezi Mungu kama kumfariji mwenzako, kama kumuondolea dhiki mwenzako. Idkhalu sururi ala qalbi akhika. Aliulizwa amali gani bora? Kumwabudu Mwenyezi Mungu usimshirikishe, kisha ni kutia furaha kwenye moyo wa ndugu yako. Toka nenda hospitali, tazama ni wapi wagonjwa ambao kwamba hawana uwezo wa kulipa bili walipie. Lakini hutaki wewe kufurahisha watu. Uko tayari ufanye harusi usifiwe, au ule harusi yake mashallah, ule harusi yake mashallah. Leo katika pita pita zangu katika mitandao nimeona kitu cha kushangaza, sijui na sisi tutakitaba. Uarabuni kuna kipindi kinaitwa Nabdhu Sharii. Nabdhu ni huyu mshipa, kushika hivi ukasikia unagonga vipi, hapa kuna mshipa watoka kwenye moyo hapa na chini ya mguu. Ukaenda hospitali madaktari ukushika namna hii, au matibabu ya kienyeji, kuangalia moyo wako, mapigo yako ya moyo yanapiga vipi. Sasa hichi kipindi kimeitwa Nabdhu Sharii, kuangalia moyo, mji, street, barabara zinazungumzia nini kwa jambo fulani. Huyu mfanyaji kipindi ikawa suala analouliza anawauliza wanawake tu, ikawa masuala ni mawili: kwa nini siku hizi harusi si nyingi, na kwa nini ndoa hazidumu? 99% gharama za ndoa, gharama za harusi. Akaulizwa gharama mahari, akasema la, mahari kwa upande, lakini sherehe zimekuwa nyingi sana, sherehe zimekuwa nyingi sana.
Lao ikabidi sasa waulizwe swala extra, wewe watoa wasia gani? Asema natoa wasia kila mama kama mimi na kila mwanamume, haswa wanaume, msiwakubalie wake zenu ma expenses isiyokuwa na maana. Kuna ndugu zetu Gaza mahitajiwa kusaidiwa, wewe wafanya israfu katika mambo. Subhanallah. Hapa hapa kwetu wako watu maskini wana shida. Wallahi, kila anayefanya harusi akafanya masherehe na nini kadhaa wa kadhaa, na kuna jamaa yake ni mgonjwa, atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fikiria wewe uache kusherekea harusi ukapunguza mahari ili usaidie maskini, utakuwa umewafurahisha watu wangapi? Na nilitoa kisa wakati Nabii Allah Suleiman alikuja kualikwa harusi na rafiki yake, akamwambia, bwana, tafadhali usikose na kuomba, ndo harusi ya mtoto wangu pekee. Kwa hiyo, na huyu bwana alikuwa tajiri, usikose hii harusi. Na Nabii Allah Suleiman alikuwa na tabia kukaa na Israeli kila siku. Israeli huja maskani Nabii Allah Suleiman kama sisi usiku maskani hivi, basi kwenye yale maskani mmoja anayekuja ni Israeli, lakini watu wote hawamjui, ana story wakateka. Lakini Nabii Allah Suleiman amjua, watu hawamjui. Haya jamaa, haya jamaa, karibu ya haya, kumbe ni Israeli. Basi siku hiyo Nabii Suleiman akamwambia, bwana, mimi kesho nitakuwa nimealikwa harusi. Akamwambia, bwana, usiende harusini. Kwa nini? Kesho mimi katika ripoti nilonazo, ule binti anayeolewa ndio nimkabidhi roho. Ha! Wajua nakueleza kama mimi tu, Israeli huwa ni kama wewe, si kuna saa au simu kitakusha betri, kuna alarm titi titi titi, onesha hii hapa dakika 10, hapa dakika 10 itakuwa imezima. Basi na Israeli nayo kuna alarm fulani Mungu amemwekea huyu titi titi, ule fulani kesho endrao, bado siku moja, one day to go. Sasa Israeli akajua kwamba huyu bwana ule binti kesho ni siku yake. Akamwambia Nabii Allah Suleiman, usiende hiyo kesho, nyumba hiyo hakuna harusi. Hiyo nyumba kesho ni nini? Ni matanga. Nabii Suleiman asende harusini. Akakaa zake nyumbani, angoja kusikia mshindo kuja kuambiwa bibi harusi maskini alikuwa uolewa, ilikuwa ameshaptiwa hina, ilikuwa ameshapambwa. Kumbe kesho ni harusi. Jioni yake alikuja mama mtu mzima, akagonga ile nyumba, akatoka mamake bibi harusi, akamwambia mimi nina mayatima na leo sijui siku kadhaa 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 kadhaa, wana shida, kuna wagonjwa, kuna wenye njaa, kuna kadhaa kuna kadhaa, naomba kama mna chochote mtatusaidia na sisi. Yule mama akasema siwezi kumrudisha huyu ati kwa ajili kesho nataka tupike, kuna lunch sijui, akaghairi kila kitu, hakuna keki, hakuna sijui halua, hakuna chochote, tukua mali yote akampa yule nani maskini. Bas Nabii Allah Suleimani siku ya pili amekuja zake maskani, hakwenda harusini. Yule baba wa harusi amekuja, mwambia, ya Nabii Allah, mbona ukuja harusini kwetu? Tumekungojea sana. Israeli ameniambia mimi hakuna cha harusi. Ngoja haya, tanitambua hiyo. Harusi mashallah ilifana, harusi imeenda vizuri mashallah, lakini wewe tu umekosekana. Basi Nabii Suleiman akamsamehe, nimepitikiwa hivi na hivi, hakutaka kumuelezea. Alhasil, nitakacho katika hichi kiswa ni hapa. Israeli alipokuja, Nabii Allah Suleiman akamuuliza, akamwambia, bwana, ni kweli ilikuwa namna hiyo, lakini alipita mama akawa na shida, mtu mzima akalilia mama wa harusi Akaata zile pesa alikuwa afanyie sherehe za harusi, akamfurahisha ule mama. Mwenyezi Mungu akasema kama huyu alimfurahisha maskini, na mimi siwezi kumpa maudhiko kwenye harusi yake, muongezee umri, kamuongezea umri ule kijana, aka azae, aolewe, na azae na aishi. Pengine mtu anaweza kuuliza, si mwambie bwana ajali ni ile ile. Naam, lakini Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, yamhullahu ma yashau wa yuthbit, Mungu hufuta kitakacho na hukibakisha kitakacho. Si kubwa hilo kwa Mungu. Shahid, sadaka ilimuokoa, ilikuwa bibi harusi afe siku hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, bakiru bisadaqa, fanyeni haraka kutoa sadaka, fa innal balaa la yatakhattaha, balaa haipiti ile sadaka, ni kinga. Sadaka ni kinga sana. As-sadaqatu wija, sadaka ni kinga. Ni uzuri ndugu zangu, tukusanye baina toba, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, na baina kukithirisha sadaka. Masala ya kuzungumzia sadaka ni mengi, wakati umeenda, lakini nataka niwatanabahishe tusidharau. Kule wewe kudharau hata kichache, usiogope kumpa maskini hata shilingi 10, usiogope na usimrudishe. Hujui saa ingine Mwenyezi Mungu hukutumia mtu kwa sura za malaika, ataka kukutesti. Angalau ukikosa cha kumpa, mpe neno zuri, mpe neno zuri, mwambie inshallah Mungu anipe na mimi niweze kukupa, lakini usimpe neno baya. Wa amma saila fala tanhar, usimkaribie. Nenda huko kuomba tu kazi yako, lala. Alokufanya wewe usiombe ndio alofanya yeye akaomba. Hujui, henda wewe ukaingia peponi kwa kupitia mlango wa sadaka. Kuna mlango waitwa babu sadaka. Na usidharau chochote kile ulichonacho. Mtume swalla sallam asema rubba dirhamin sabaqat alfa dirhamin. Henda mtu akatoa dirham moja, kwa sababu yeye pengine anazo mbili, ametoa moja, nusu ya mali yake. Yule ana milioni 10 akatoa 100,000, 1%. Sasa usidharau kwamba mimi sina, kile ulionacho toa, na akikujia mtu usimrudishe, jaribu, na ikiwa huna kweli mpe neno zuri. Sadaka kadhalika huzidisha katika umri na hukuondoshea kibri. Ukiwa wewe jiona una tabia kibri kibri, kithirisha kutoa sadaka, na huondosha ufukara. Maana tazidu fil umri, mtoaji sadaka mara nyingi sana atoa sadaka sana, hupenda kufanya ibada. Ile sadaka hata kama wewe ulikuwa hufanya ibada, ukishikilia sana sadaka, Mungu hukuongoza kwa baraka ile sadaka, ukarudi katika kushikamana na ibada. Ndugu zangu, tupende kutoa sadaka, na haswa sadaka za siri, lakini wabda biman taulu, kabla hujampa maskini hakikisha jamaa yako wako sawa. Kafaa bilmar'i ithman an yudayyi'a man yaul, yatosha mtu kuwa ni dhambi wewe enda kupa sadaka watu hawa na hawa na hawa. Mara nyingi wanaotoa sadaka kwa dhahiri hawa Utakuta wana familia zao za nyanyasika. Anza jamaa yako, na haitokuwa ni sadaka. Wewe watoa sadaka na mamako ana shida na babako ana shida, hata kama hakukulea, bali ni wazazi wako, bado wastahiki kuwaheshimu. Usitoe sadaka ukampa maskini na ndugu yako ana shida, na khalati yako ana shida, na shangazi yako ana shida, na mjombako ana shida, na ami yako ana shida, na watoto wako wana shida. Oh, wazazi wako wana shida. Subhanallah, sadaka gani hiyo? Gawanya nusu familia, nusu maskini wengine. Sadaka sio. Nikimalizia, kuna masiku matukufu yametukabilia yaliyosema Mwenyezi Mungu, walfajri wa layalin ashri. Haya masiku matukufu yote, masiku 10 haya, kuanzia mwezi kwanza wa mfungo tatu mpaka mwezi 10 wa mfungo tatu. Haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma min amalin, hakuna amali yoyote, ahabu ila Allahi, yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min ayamil ashri, kuliko amali hiyo kuifanya katika hizi siku 10. Ikiwa kuna sadaka kutoa, kama kutoa sadaka ni bora, kutoa sadaka ina thawabu nyingi, basi ukiifanya katika hizi siku 10 bora zaidi. Siku 10 hizi kusoma Qur'ani ni bora kuliko siku nyingine. Siku 10 hizi kuamrisha mema na kukataza mabaya ni bora zaidi kuliko siku nyingi. Yaani ibada yoyote katika siku 10 hizi, kufunga, kuleta dhikri, amri bil ma'rufi, nahi anil munkari, kukataza mabaya, kuamrisha mema, kusaidia watu, kutoa sadaka katika hizi siku 10 ni bora kushinda siku zozote katika siku za ulimwengu. Je, kuteta siku hizi 10? Je, kugombana? Je, kunyanyasa? Je, kudhulumu? Je, kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, kutukana? Ndugu zangu, zisikuingilia hizi siku 10 na wewe umeteta na ndugu yako. Zisikuingilia hizi siku 10 na wewe umeteta na wazazi wako. La ilaha illallah. Hata hizi siku 10 huwezi kupatana kwa ajili ya kuziheshimu hizi siku 10. Hizi ni siku muhimu sana. Tukithirishe kutoa sadaka. Na wale walioazimia kudhahi, kuchinja siku ya Idi, zikiingia hizi siku 10 ni bora, si lazima, ni bora usinyoe nywele yoyote, usikate kucha, si lazima, ni bora faliyumsik, na ajizuilie kuchukua nyele au kukata kucha mpaka umalize kuchinja nyele yoyote kwa hizi siku 10. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.